Na hii imekuwa ikijidhihirisha na hali ya sasa ambayo tumekuwa tukiona ya uwekezaji katika sekta ya uwindaji wa kitalii, lakini vile vile katika utalii wa picha ambayo tumeshuhudia ikiendelea kukua na kuwa chachu ya uchumi kwa wakazi wa vijiji wanachama ambao wanaunda jumuiya zetu za uhifadhi. Mathalani, nitoe tu mfano kwa kipindi cha mwaka 2022-2023, kama serikali tumeweza kutoa mgao wa takriban shilingi bilioni 9.6 ambazo tunaamini zimetumika kwa mujibu wa kanuni zenu za WMAs ambazo zinaelekeza kuwa sehemu ya fedha hizo zinapaswa zitumike kutekeleza miradi ya maendeleo ya vijiji. Hata hivyo, changamoto imeendelea kuwepo, fedha hazitumiki vizuri. Na nimefurahi sana kuona Honey Guide wako tayari kwenye mradi wa capacity building. Mtaanza kukaguliwa. Kwa hiyo ni vema mkajipange vizuri. Fedha hizi sio za mtu mmoja mmoja. Fedha hizi sio za viongozi. Tukazisimamie vizuri sana. Tunapokuwa viongozi wa kijamii, tunapokuwa ni viongozi kwenye jumuiya, ni lazima tuzingatie taratibu za fedha, ni lazima tuzingatie usimamizi madhubuti, mapato na matumizi, utoaji wa taarifa kwa wale, maana nyinyi mmetumwa na wanavijiji wanufaika. Sasa isitokee ikawa nyinyi ndio mmegeuka wanufaika 100%, wale ambao mnawawakilisha hawaoni tija wala faida ya fedha zao zinazopatikana. Na ukiangalia bilioni 9.6 sio fedha ndogo. Kwa idadi ya WMA zilivyo si nyingi sana, zikitumika vizuri, mimi naamini zinaweza kuleta mchango mkubwa na mzuri. Na ziko WMAs ambazo unaona kweli fedha hizi zimetumika vizuri na zimeweza kuleta mchango mkubwa katika maendeleo ya kijamii. Kwa hiyo ni lazima muweke mkazo katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwazi, kunakuwa na uwajibikaji, lakini pia matumizi sahihi ya rasilimali fedha. Usipofanya hivyo, uongozi utageuka shubiri huo. Utakapokuja kufanyiwa kaguzi yatakayotokana na hayo matumizi ndivyo sivyo, mtakuja kupata matatizo. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha, niendelee kuwasisitiza, tujitahidi kadri inavyowezekana. Naamini kanuni mnazo, naamini miongozo ya mapato na matumizi ya fedha mnayo, jitahidini kwa kadri inavyowezekana kuitumia ipasavyo. Lakini vile vile kwa upande wetu kama serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, tutaendelea kuhakikisha kwamba WMAs zinaendelea kuimarika na tutaendelea kushirikiana na wadau kama ambavyo mmesikia Honey Guide na WWF, lakini na wadau wengine. Lakini na vile vile sisi kama wizara kupitia serikali kama washauri na walezi wenu namba moja, tunatambua huko chini pia kwa wakurugenzi wetu wa halmashauri mmekuwa mkishirikiana vizuri. Tunatambua pia ma DGOs nao wamekuwa wakifanya kazi nzuri, na ndio maana tumewaita pia nao wawe hapa.